BMG pamoja daima.
Jana tulikuwa na hiyo kesi ya uhujumu uchumi namba 1 ya mwaka 2019 iliyokuwa na washtakiwa 12. Kesi hii tulifungua mwezi wa kwanza tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka huu, baada ya tukio lililokuwa limetokea tarehe 4 na tarehe 5 mwezi wa kwanza, kwa maelezo kama ambavyo mliyapata mahakamani kama mliweza kufuatilia vizuri. Kesi hiyo ilikuwa imegawanyika katika pande mbili. Upande wa kwanza kuna watumishi waliokuwa watumishi wa serikali kipindi hicho wakati wanatenda makosa, ambao ni askari kutoka jeshi la polisi na wafanyabiashara wanne, mshtakiwa wa kwanza mpaka wanne. Sasa mwanzoni hawakuruhusiwa kusema chochote pale mahakamani siku walipofikishwa mahakamani, kwa sababu mahakama haikuwa na mamlaka ya kusikiliza chochote. Jana baada ya kuwa tumeshafanya upelelezi kwa muda mrefu, upelelezi ambao ofisi ninayoiongoza, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, ilikuwa inaendelea kuuratibu, tukaona kwamba umekamilika. Sasa ikabidi tuingie mahakamani. Na sasa hapo nitoe ufafanuzi mwingine tena kabla sijaendelea mbali zaidi. Kwa mujibu wa sheria ya uendeshaji wa mashtaka hapa nchini, The National Prosecution Service Act, na hati idhini ya Mheshimiwa Rais ambayo ni hati idhini iliyotolewa kwenye gazeti la serikali namba 49 la mwaka 2018 la tarehe 13 mwezi wa pili mwaka jana, lililoanzisha Ofisi ya Taifa ya Mashtaka na si ofisi ya DPP. DPP ni cheo, lakini ofisi ni Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, ndio yenye jukumu la kuendesha kesi zote za jinai hapa nchini. Sasa ofisi hii wakati inafanya shughuli zake, na yenyewe ina mikakati na ina dira na ina malengo, na nitawaambia ni kwa nini nimeamua kurudi huko. Dira ya ofisi hii ni kwamba haki, amani na usalama kwa maendeleo ya taifa. Vitu vichache sana: haki, amani na usalama kwa maendeleo ya taifa. Na dhima inayotuongoza kufikia kwenye hilo ni kwamba tutafanya kazi pamoja na wadau kwa kushirikiana nao ili kuhakikisha haki, amani na usalama vinatawala katika jamii. Sasa nasema haya ili baadaye nije nifikie mwishoni ambacho nataka kuambia. Tunayo mihiko ambayo iko ndani ya ofisi, nitatolea maelezo baadaye. Sasa katika kufanya kazi na wadau, kwamba ofisi hii ina jukumu la kuendesha kesi, lakini kuna watu ambao wanapeleleza. Kuna jeshi la polisi, kuna TAKUKURU na kuna taasisi nyingine ambazo zinafanya uchunguzi. Kwenye kesi hii iliyoko mbele yetu au iliyo ambayo baadhi inaendelea mahakamani, washtakiwa walikamatwa na jeshi la polisi, pamoja kwamba baadhi yao ni wafanyakazi wa jeshi la polisi. Kwa hiyo upelelezi ukafanyika, tukapeleka mahakamani. Jana baada ya kuridhika na upelelezi kwamba umekamilika kwa sababu ni kesi ya uhujumu uchumi, nikasaini kibali cha kwamba sasa hawa wanastahili kushtakiwa. Kibali hicho kwenye kesi ya uhujumu uchumi nimekisaini chini ya kifungu cha 26 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya uhujumu uchumi, kwamba sasa tumeridhika, hawa wanaweza kushtakiwa. Mwanzoni walikuwa wameshtakiwa mahakamani, lakini bado ilikuwa kibali hakijatolewa rasmi kisheria kwamba sasa mahakama inaweza kaendelea na kesi. Kesi hii ilitakiwa iende kwenye mahakama ya rushwa na uhujumu uchumi, kitengo ambacho ni mahakama ya rushwa na uhujumu uchumi, kitengo cha rushwa na uhujumu uchumi kilichopo katika mahakama kuu. Kwa sababu ukisoma ile sheria ya uhujumu uchumi kama ilivyorekebishwa mwaka 2016 Baadhi ya kesi ikishazidi zaidi ya bilioni 1 au kuanzia bilioni 1 inaenda kwenye mahakama ya rushwa na uhujumu uchumi. Lakini bado mkurugenzi wa mashtaka anayo mamlaka chini ya kifungu cha 12 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya uhujumu uchumi kuhamisha kesi hiyo ambayo inaweza kusikilizwa katika mahakama kuu kitengo cha rushwa na uhujumu uchumi ili kesi hiyo isikilizwe kwenye mahakama ya chini. Sasa kesi hii ilikuwa na dhahabu ambayo thamani yake ni bilioni 27 ambayo tayari imeshakuwa zaidi ya kiwango ambacho kinatakiwa kisikilizwe mahakama ya chini. Jana nikasaini hati ya kuruhusu sasa kesi hii baada ya kusikilizwa mahakama kuu kitengo cha rushwa na uhujumu uchumi, basi isikilizwe kwenye mahakama ya hakimu mkazi. Kwa hivyo jana kesi wakati inasikilizwa ilikuwa inasikilizwa kama kesi ya uhujumu uchumi kwenye mahakama ya uhujumu uchumi. Kwa hiyo mheshimiwa alipokuwa anasikiliza pale, si kwamba alikuwa anasikiliza kama hakimu wa kawaida tu. Nipatia mamlaka kwa mujibu wa sheria kwamba sasa kesi hiyo isikilizwe pale, na ndiyo maana ilikuwa itajwi tu kesi ya jinai, inatajwa kama kesi ya uhujumu uchumi namba 1 ya mwaka 2019 katika mahakama ya hakimu mkazi Mwanza. Sasa kutokana na hayo, kwa sababu mahakama nimeshaipatia mamlaka kwa mujibu wa sheria ikawa ina mamlaka, washtakiwa wanne kati ya washtakiwa 12 wakaamua sasa kwa hiari yao kwamba tunakiri makosa. Hapo ndio maana sasa utaona kesi wengine inaendelea, wengine inabaki. Hawa wa kwanza mpaka wa nne wamesema haya makosa tumeyatenda, hatuna sababu ya kuendelea kuisumbua serikali, hatuna sababu ya kuendelea kuisumbua mahakama, kuita mashahidi, kuleta vielelezo na gharama zote ambazo mahakama itaingia. Sisi tumetenda makosa, tunajutia, tunaomba tukiri makosa yetu. Baada ya kuwatia hatiani washtakiwa waliokiri kosa, kwenye kosa la kwanza washtakiwa wote wameamuliwa kulipa shilingi milioni 5 kila mmoja, wakishindwa waende jela kifungo cha miaka 15. Kwenye shtaka la tatu, mshtakiwa wa kwanza yeye kwa kosa la kukutwa na dhahabu bila kuwa na kibali ameamuliwa naye alipe shilingi milioni 5 au kwenda jela kifungo cha miaka 15. Shtaka la tano ambalo ni kwa washtakiwa wote, kila mmoja ameamuliwa alipe shilingi 600,000 au kwenda jela miaka 5. Shtaka la saba kwa washtakiwa wote wameamuliwa kulipa faini kila mmoja shilingi 600,000 au kwenda jela miaka 5. Shtaka la nane ambalo la mshtakiwa wa kwanza, hili linahusiana na utakatishaji, ameamuliwa alipe shilingi milioni 100 au kwenda jela kifungo cha miaka 5. Kwa shtaka la tisa ambalo wamekiri washtakiwa wa kwanza mpaka wa nne, wameamuliwa kila mmoja alipe milioni 100 au kwenda jela kifungo cha miaka 5. Kwa haraka haraka ukiangalia kila mmoja, wote kwa pamoja watalipa shilingi, kama wataamua kulipa shilingi milioni 529,800,000 kama wataamua kulipa. Wasipolipa basi kifungo cha juu ni miaka 15 ndicho wanachotakiwa kutumikia gerezani. Na baada ya kutaja hizi fedha nikakumbuka kumbe kwamba katika ile amri iliyotolewa jana zile milioni 305 na zenyewe zimetaifishwa. Mshtakiwa wa tano mpaka wa 12 waliokuwa askari polisi wao wakakataa kukiri makosa yao, lakini wanashtakiwa kesi moja. Katika mazingira hayo uwezo ukasema sasa na hawa waendelee kubaki mpaka kesi itakapokuja dhidi ya wenzao. Mahakama inasema wewe si umeshakubali Basi tunatoa adhabu dhidi yako, wale wengine watabaki na kesi yao. Na ndicho kilichotokea jana. Na ndiyo maana sasa mliona maelezo yanasomwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, baada ya yale mashtaka kuwa yamesomwa na hatimaye vielelezo kutolewa mahakamani vilivyokuwa vinawahusu washtakiwa. Vielelezo vilivyotolewa si kwamba ni kwa ajili ya washtakiwa hawa peke yao, ni washtakiwa wote kwa sababu walikuwa ni kesi moja. Na ndiyo maana ukisoma yale mashtaka tunasema, shtaka la kwanza, washtakiwa hao ambao wamekiri walijiingiza kwenye genge la uhalifu, criminal syndicate, ili sasa kutenda uhalifu wa kuhakikisha wanasafirisha dhahabu nje ya nchi bila kuwa na kibali. Lakini shtaka jingine la pili linalowahusu askari polisi na lenyewe ni shtaka la kujiingiza kwenye genge la uhalifu, kwamba nao wakiwa watumishi wa umma wamejiingiza kwenye genge la uhalifu kwa kuomba rushwa na kuhakikisha wanawasaidia hawa waliokuwa wanasafirisha dhahabu kinyume na taratibu za nchi au na sheria, ili dhahabu hiyo iweze kusafirishwa kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo utakuta kwamba wote wanakabiliwa na mashtaka ya kujiingiza kwenye genge la uhalifu. Sasa kuna magenge mawili hapa. Genge la kwanza ni genge la watumishi wa serikali ambao wana jukumu la kuhakikisha kwamba wanatumia rasilimali za serikali kulinda nchi iendelee kuwa salama na maliasili zake. Genge la pili ni genge la wafanyabiashara ambao na wao sasa wakaungana na watumishi wa umma ambao wamekiuka maadili yao na viapo vyao vya kazi kuanza kufanya hayo walioyafanya. Sasa sisi Ofisi ya Taifa ya Mashtaka tunasema tutayasimamia hayo, tuhakikishe kwamba tunasimamia sheria zilizopo, tunasimamia katiba. Ukisoma Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 9 ibara ndogo ya G inasema kwamba serikali na vyombo vyake vyote vya umma vinatoa nafasi zilizo sawa kwa raia wote, wake kwa waume, bila ya kujali rangi, kabila, dini au hali ya mtu. Kwa kuangalia hili, ndio maana sisi tumesema sisi tunatoa haki, ambaye anatenda uhalifu tutamshughulikia kama tunavyoshughulikia mtu mwingine yeyote yule. Na ndio maana tumesema tutafanya kazi kwenye dhima yetu bila woga, bila upendeleo, na kwa kushirikiana na vyombo vingine na wadau ndani na nje ya nchi kuhakikisha kwamba haki, amani na usalama vinatawala. Ukisoma ibara ya 9 ibara ndogo H inasema kwamba aina zote za dhuluma, vitisho, ubaguzi, rushwa, uonevu au upendeleo zinaondolewa nchini. Bahati nzuri kwenye kesi hii kuna makosa ya rushwa, vitendo vya rushwa ambavyo vimefanywa na wafanyabiashara kwa kuwashawishi au kwa kushawishika mpaka kutoa rushwa kwa watendaji wa serikali, na kuna vitendo vya rushwa ambavyo vimefanyika na watumishi wa serikali ambao wamekiuka miiko ya maadili ya kazi zao. Sasa yote haya nasema lazima tuende nayo kwa kusimamia katiba. Lakini jambo jingine ambalo lipo kwenye hili, kwenye kesi hii ni kwamba ibara ya 9 ibara ndogo I inasema kwamba matumizi ya utajiri wa taifa yanatilia mkazo maendeleo ya wananchi na hasa zaidi yanaelekezwa kwenye jitihada za kuondosha umaskini, ujinga na maradhi. Kesi hii inahusiana na dhahabu. Dhahabu ni mali asili ya nchi na ni utajiri wa nchi yetu. Na ndio maana sisi tukasema kwenye hili hawa wachache waliokuwa wanatorosha walikuwa wanavunja hii katiba, na hata hawa askari walichokifanya, niseme mtaani wanasema wamesigina katiba, kwa sababu wamekiuka maadili ya viapo vyao. Wanalo jukumu la kuhakikisha mali asili zetu zinalindwa, lakini wao wakaenda kinyume. Sasa nitoe wito kwenye eneo hilo, wafanyabiashara wote na waomba Wasiendelee kuwarubuni watumishi wa serikali kujiingiza katika vitendo vinavyowafanya wakiuke maadili ya kazi zao ikiwemo rushwa. Na nitoe wito tena kwa watumishi wote wa serikali wasikubali kurubunika na fedha au na ahadi ya aina yoyote ile zinazotolewa na wafanyabiashara au watu wengine wowote wale kwa lengo la kuwafanya wakiuke maadili ya viapo vyao. Kwa kulijua hilo, sisi kwenye Ofisi ya Taifa ya Mashtaka tunasema hatutamvumilia mtu yeyote ndani ya ofisi anayejiingiza kwenye vitendo vya rushwa. Ni miongoni mwa miiko ambayo tumewekeana kwenye Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Tunasema tutakuwa zero tolerance to bribe and corruption. Kwa mtumishi yeyote lazima wanielewe hivyo, na lazima hilo tunalisimamia. Sasa nimesema ni kwa nini wengine wamebaki na wengine wameshtakiwa au wametiwa kesi imeisha wakati walikuwa kesi moja. Kukiri ni hiari ya mtu, na usipokiri tutaendelea na kesi. Na bahati nzuri kama wengine wamekiri, mimi nasema kesi wameshanirahisishia. Simekuwa mnashtakiwa kesi moja, na waliokiri mmesikia walioyasema kwamba tulifanya pamoja na hawa, hatuwezi kuwalazimisha. Sasa ni ushahidi huo utatolewa, kwa sababu hawa wamekiri. Huwezi ukasema sasa mahakama iendelee kubaki nao mahakamani. Watapewa adhabu yao kwa mujibu wa taratibu za sheria na wengine wataondoka. Na ndicho kilichotokea kwenye kesi hii. Na nafikiri mnafahamu mojawapo ya hatua ambazo mawakili waliokuwa wanaendesha kesi hii jana walizifanya kwa kuiambia mahakama vitu ambavyo vinatakiwa kufanyika. Nichukua hatua tena niwashukuru mawakili wote waliofanya kazi hii, mawakili wa serikali wakiongozwa na mkurugenzi Frederick Manyanda anayeshughulikia yuko kwenye idara inayoshughulika na makosa ya rushwa, utakatishaji pamoja na udanganyifu. Yeye ni kesi ambayo ilikuwa kwa upande wake kwenye idara yake, hivyo ilikuwa ni lazima awepo, na mimi ningemshangaa kama asingekuwepo. Kama kiongozi amefanya kazi yake vizuri kwenye hili, nampongeza, amekuja akaongoza jahazi. Kesi inayohusiana na rushwa ilikuwepo na udanganyifu. Shukuru ameendesha Castus Ndamgoba, mkuu wa mashtaka Ofisi ya Taifa mkoa wa Mwanza, ambaye kesi hii ni yake kwa sababu yeye ndo anawajibika kusimamia kesi zote zilizoko mkoa huu. Kawepo Robert Kidando akiwa serikali mwandamizi, ambayo yeye sasa alikuwa anamsaidia kwa karibu sana Castus Ndamgoba kuanzia mwanzo kesi hii ilipopelekwa mahakamani. Lakini kwa aina ya kesi jinsi ilivyo, tuliona lazima tuongeze nguvu kutoka nje ya Mwanza. Kulikuwa na mali hapo. Mshukuru Jacqueline Nyantoli, wakili wa serikali, ambayo yeye yuko kwenye kitengo maalum kinachohusiana na utaifishaji wa mali zinazohusiana na uhalifu. Kwa hiyo yeye alikuja kama mtaalamu kuongeza nguvu kwenye masuala ya kuhakikisha kwamba mali hizo zinataifishwa. Na kama unakumbuka jana mahakama iliamua dhahabu itaifishwe yenye thamani ya bilioni 27.018 kuwa mali ya serikali. Magari yale mawili, ile Toyota Mark II ambayo ndiyo mshtakiwa wa kwanza alikuwa anatumia kuzunguka nayo akiwa ameweka ile dhahabu, na ile gari la pili Kluger ambalo ndilo lililotoka Geita likiwa na fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba washtakiwa wala askari polisi wanapewa zile fedha walizokuwa wameomba bilioni 1 ili waweze kuachiliwa. Ni kwa nini sasa ya magari yametaifishwa? Magari haya yametaifishwa kwa sababu yametumika katika kuhakikisha kosa linatendeka vizuri. Hizo kilo 319 za dhahabu Zisingeweza kuwa zimebebwa kichwani wakati wanazisafirisha. Nafikiri hata jana mliona ubebaji wake ulivyokuwa wa shida kutoka pale kwenye magari kuingiza pale mahakamani. Angeweza kuyabeba hayo kichwani, isingewezekana. Zile fedha milioni 305 yule Kisabo asingeweza kutoka nazo Geita, amebeba tu kichwani anakuja nazo. Tukasema haya magari yamehusika kuhakikisha kwamba kosa linatendeka. Kwenye hili, hata kama mali umeipata kihalali, mali yako ukiitumia katika kuvunja sheria za nchi, hiyo mali inakuwa haramu, tutaitaifisha. Uwezo kanaambia kwamba una haki ya kumiliki gari au bunduki, sasa kwa sababu ni mali yako kikatiba kwamba unaimiliki kihalali, wewe unapita barabarani kama ni gari unagonga mwenda kwa miguu kwa sababu wewe una gari. Inawezekana? Au kwa sababu una kibali cha kumiliki bunduki, sasa wewe unapita barabarani unampiga risasi yeyote anayekuja barabarani. Haiwezekani. Kwa hiyo wote wanaomiliki mali walizozipata kihalali lazima, na niwaombe watumie mali hizo kulingana na sheria za nchi bila kuvunja sheria za nchi. Wakivunja sheria za nchi kwa kutumia hizo mali walizonazo, hizo mali tutazitaifisha. Na ndicho kilichofanyika kwamba hizo mali ni instrumentality. Tumetaifisha tena mashine ya kupimia ubora wa dhahabu ambayo tunasema inapima purity au kupimia ubora wa madini, yenye ile mashine thamani yake inafika kama milioni 80. Kama mnakiona kama kitu kidogo, lakini kina thamani kubwa. Ni kwa sababu mashine ile ndiyo iliyokuwa inamuwezesha sasa au inawawezesha wajue hii ni dhahabu au sio dhahabu. Kwenye mashine ile ukichukua hata pete yako uliyovaa ukiweka, itakwambia aina ya madini yaliyomo, kiwango kama ni dhahabu kilichomo na vitu vingine. Kuanzia hapo ndipo wanaweza kupiga mahesabu sasa na bei ya hayo madini. Lakini tulitaifisha pia ule mzani uliokuwepo pale. Ule mzani ndio uliokuwa unatumika kupima uzito wa hayo madini. Kasema vyote hivi hata kama wamevinunua kihalali, wamevitumia katika taratibu kwa kuvunja sheria za nchi, lazima na zenyewe tuzitaifishe ziwe mali za serikali. Kwa hiyo niendelee kuwaomba Watanzania wote na watu wengine wote wale tuhakikishe tunafuata sheria za nchi. Kati ya washtakiwa waliokiri kulikuwa na mshtakiwa mmoja kutoka Pakistan. Nilimsikia wakili, mimi nikiwa pembeni nje kwa upande wa utetezi, anajaribu kuongea na kuishawishi mahakama kwamba mshtakiwa huyu aonewe huruma kwa sababu yeye ameingia nchini kihalali na ni raia wa nje, amefuata taratibu. Ndiyo, ni raia wa nje ameingia nchini kwa kufuata taratibu, lakini amevunja taratibu za nchi yetu, lazima awajibike. Tanzania si sehemu ya wageni kuja kufanya uhalifu. Na niwaombe wa Tanzania tusiwakaribishe watu tunaoona wanakuja kutuvuruga. Kuna watu wazuri wanakuja, tukae nao. Wanaokuja kutuvuruga hapana. Na huyu lazima ataondoka nchini. Tanzania sio sehemu ya kuja kufanya uhalifu. Tanzania ni sehemu salama ya watu wote kuja kuishi na kufanya shughuli zao kulingana na taratibu za sheria. Kwa hayo niendelee kuwashukuru waandishi wa habari na Watanzania wote kwa kushirikiana na serikali tulionayo kuhakikisha kwamba nchi inaendelea kuwa salama.
BMG pamoja daima.